Yes bana, mambo hii mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka kule Marekani, tunakutana na msanii wa rap, unamzungumzia Roma Zimbabwe ama Roma Mkatoliki, ambaye leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu amechapisha. Amechapisha picha akiwa yupo kwenye ndinga hivi, picha fulani hivi ambayo imewaka kinoma noma, lakini akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nikitoa amapiano kuhusu bandari mtaipokea ama inakuwaje? So ni kama vile Roma Mkatoliki anawauliza mashabiki zake ama watu ambao wamemfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba akitoa amapiano ambayo itakuwa ikizungumzia bandari ya Dar es Salaam, vipi wana, mtaipokea ama mtampotezea? So ni kitu ambacho Roma leo amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na Roma amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye yeye amejiweka kupitia ule upande ambao wanaimba zile nyimbo za kiharakati ama ngoma ambazo kwa asilimia kadhaa hivi zimekuwa zikiwaataki watu, lakini pia taasisi, bila kusahau serikali. Na tunafahamu moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii since day one imeachiwa kupitia ukurasa wa YouTube, lakini up this time kupitia digital platform Mob, ngoma ile pale inafanya vizuri kabisa. Nazungumzia Record Joint ya Nipeni Maua Yangu. Yani ni ngoma ambayo alikuwa anataka watu wampe maua yake before hajafa, kwa sababu kumekuwa na kawaida, yani watu wanapewa maua pindi tu anapokufa. Yani utasikia bwana, Roma alikuwa ni moja kati ya msanii mkali, Roma alikuwa ni msanii ambaye haogopi. Sasa hizi ni sifa ambazo wengi hupewa kipindi tayari wakiwa wameaga dunia, lakini sasa kwa Roma, baada ya kuona umuhimu wake kupitia nchi ya Tanzania na raia wake, akaona bora wa bless na ngoma ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Nipeni Maua Yangu. And by the way, maua Roma ameyapata mengi sana kwa sababu Record Joint ilikuwa kali sana, tuliona ikikimbiza kupitia training za town. So ni moja kati ya ngoma ambayo up this time bwana inaishi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikasome na comment kuhusiana na wadau ambao wamekuja kucomment na ile hapa ambalo Roma Mkatoliki Mkatolenga ameweza kutuletea kupitia ukurasa wake ya Instagram. Kuna jamaa anajiita Nicholas Kato anakuambia wewe ndo mapiano mwenyewe, lakini kuna comment ya Imana Abdullah Samadu anakuambia vibaya mno mbaba, lakini kuna comment ya Mukrim anakuambia hata uimbe mdumange mzee baba, sisi tupo na wewe tu. Lakini kuna comment ya Vitas anakuambia ndio kaka, lakini kuna comment ya James anakuambia uongo woka zura mimba abako hivyo. E bana, ni kama vile jamaa amestiki na ile location ambayo Roma ameitagi kupitia hii post ambayo ameiposti. Lakini kuna comment ya Floriano anakuambia toa kabisa kama Lanei, ila liwe piano tu, vingine tutakuja kuangalia baadaye. Lakini kuna comment ya Future Tweak anakwambia unachelewa kaka, chapu tupe wewe hata utoe taarabu, kaka haijawahi kubuma, itabuma kwenye media tu, ila wananchi tutapita nayo ilivyo yani. Lakini kuna comment ya Ken Lamek anakwambia toa tu kaka, kuhusu Karenji kako inatosha tu baba. Lakini kuna comment ya Babas anakwambia amapiano hapana kaka, no no no. Lakini kuna comment ya Rivo the Rich anakwambia over Apollo dondosha baba. Lakini kuna comment ya Lao Boy anakwambia mzee umechukua Range Rover ama inakuaje hapo? Lakini kuna comment ya Baby Silayo anakwambia tutaishi nalo mwaya, wewe lidondoshe shwa afu tutaruka nalo. Lakini kuna comment ya Kvan anakwambia we nini wewe umemkataa Nay snitch tu wewe. Lakini kuna comment ya Deusula anakwambia Mkatoliki Mkatorenga. Lakini kuna comment ya Frida Amani anakwambia umenunua Range kaka, unani inspire.
sana. Lakini kuna comment ya Aidan anakwambia cha msingi harakati za ukombozi tu. Lakini kuna comment ya Bizboy anakwambia kwa mikono yote miwili tutaisupport, iliachie tu baba. Lakini kuna comment ya Justin Joachim anakwambia kwanza unachelewa kaka, alikupaswa mwezi wa 8, ilipaswa mwezi huu tuluke nalo. Lakini kuna comment ya Official Zungu anakwambia kwani amapiano ni mziki wa harakati ama vipi? Mbona mnatuchanganya hapa? Lakini kuna comment ya Official D Jackson anakwambia Kazura mimba imeendelea sana, du, itabidi iwe makao makuu ya nchi ya Kigoma mkoani tayari. Lakini kuna comment ya Allen Mastori anakwambia kwa nini Kazura mimba lakini kakaangu Roma? Lakini kuna comment ya Tong Papi anakwambia ndio, kwa mikono yote miwili mwenetu tunalipokea song hilo na tunaishi nalo. Lakini kuna comment ya JK Shupa anakwambia hiyo gari ndugu yangu imekupendeza balaa, embu itume bonge basi. Hebu itume bongo basi na sisi tutese nalo. Lakini kuna comment ya Eklaiza anakwambia Madia Ali asione hii kaka na zile renji zao za mitumba, ilete mapiano bora na tuipige tu kitaa. E bana, hii ni kubwa ambayo inamhusu msanii Roma Mkatoliki ambaye yeye amezamia kule nchini Marekani, na hapa anatusanua kuhusiana na yeye kuja na ujio mpya wa upande wa amapiano. Sasa amapiano hili hapa yeye amesema litakuwa ni la kuhusiana na issue ambazo zinaendelea, issue za bandari. Sasa hapa alikuwa anaomba go ahead kutoka kwa mashabiki kwamba wamruhusu tu, yani taa za kijani ziwake na yeye aanze mwendo ama safari, sio tunaelewana hapo. Ibana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa, na hapa ni BINA TV Chimbo Mob tu, ambapo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.